Lakini tunaanzia kaunti ya Nakuru ambapo mwenzetu Evans Asiba yuko na atakuwa anatufahamisha tu kwamba katika muda tu usiokuwa mrefu Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anatazamiwa kufika katika kampuni moja tu ambayo inaanzisha masuala ya utengenezaji wa saruji ama ukipenda simiti. Evans Asiba, tuarifu zaidi kuhusu shughuli hizo ambazo zinaendelea Nakuru, matazamio ya wengi na pia utoaji wa ajira kwa kuwa ni kiwanda ambacho kitakuwa kinaanza kufanya kazi huko Nakuru.
Naam, Nimrod pamoja tuna Hassan mliosema dahiri kwamba tuko katika niseme tu kwamba mjini Nakuru ambapo tayari tutakuwa tukiletea taarifa tofauti tofauti ikiwemo hiyo ambayo umetaja, ila tu ni kwamba nilipo ni katika hospitali kuu ya Nakuru ambapo wale niseme kwamba uvamizi uliofanyika jana katika eneo la Baringo, tutakuwa tukizungumzia swala hilo, na hilo lilotaja ni Marian Nyambura aliye katika sehemu ile atakayokuwa akitupa taarifa hiyo punde tu pengine tutakapoungana naye katika taarifa hapo baadaye. Lakini tuseme kwamba tulipo hapa ni katika hospitali kuu ya Nakuru ambapo watu 9 wamelazwa katika hospitali hii baada tu ya kuvamiwa hapo jana. Ikumbukwe kwamba hapo jana mwendo wa saa 11 jioni akiwa tu akisafiri kutoka eneo la niseme Turkana Mashariki, walikuwa wakisafiri wakiwemo pamoja maafisa wa polisi na wakazi wale wafanyikazi wa barabara waliokuwa wakipelekwa katika eneo la Baringo kutoka sehemu ya Turkana, waliweza tu kuvamiwa na wale wavamizi wanaoaminika kutoka katika jamii moja ya sehemu hizo za Turkana, na wakaweza kuwafyatulia marisasi, na tunaarifiwa kwamba watu watatu waliweza kupoteza maisha papo hapo, akiwemo afisa mmoja wa polisi aliyekuwa akiliendesha gari lile lililokuwa likiwasafirisha wafanyikazi wa barabara pamoja na wale wakazi na maafisa wa polisi waliokuwa wamewapa ulinzi. Kulingana na taarifa tulizozipata kwa vyombo vya usalama ni kwamba watu tatu hao akiwemo maafisa wa polisi na wale wawili pia haijaweza kubainikwa iwapo ni maafisa wa polisi walikuwa tu katika barabara Nepote Lomelo kuelekea Tiaty baada tu kabla ya kushambuliwa na wale wavamizi wanaoaminika kuwa wawindaji haramu katika eneo hilo. Watu 9 hao walioletwa hapa tumeweza kuzungumza na mkuu wa mseme tu kwa daktari mkuu katika hospitali hii ya rufaa ya Nakuru akisema wote wako katika hali nzuri, ila tu ni kwamba waliweza wote wakiwa na wakiuguza majeraha ya bunduki, wengine wakiwa walipigwa marisasi kwa vifua, wengine miguuni, wengine wakiwa katika mikono. Watu 9 hao unavyozungumza sasa hivi ni kwamba wako katika vyumba vya upasuaji, wanafanyiwa upasuaji kuhakikisha kuwa wameweza kuwanusuru kuweza kuwatoa risasi hizo wale waliopigwa na wavamizi hao. Kwa jumla watu 14 waliweza kupata kuuguza, wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali tofauti tofauti, wengine wakiwa hapa Nakuru, wengine watano wakisalia katika hospitali ya Kapedo ambapo wamelazwa. Na tumeweza kuzungumza na mkuu wa masuala ya usimamizi ya usalama katika eneo hili la mkoa wa Bonde la Ufa anayejulikana kwa jina George Natembeya akisema kwamba kweli tukio hilo lilifanyika, na kalani akisema kuwa tayari wameweza tu kuhakikisha kwamba usalama wameweza kurejesha katika eneo hilo na kutuma maafisa wa polisi zaidi. Kulingana na seme tu samahani kwa maafisa wa polisi ni kwamba kule kulikofanyika kwa shambulizi hilo lililofanyika ni baada tu ya miaka 9 mahali hapo hapo zaidi ya maafisa wa polisi 20 waliweza tu kuuliwa katika mahali hapo hapo baada ya kuvamiwa na hao hao wavamizi hao. Na tuseme tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye, na pia tutakapotoka hapa tutaweza tu kuingia katika wadi zile ambazo wameweza kulazwa na kujua pengine ni vipi wanaendelea kupokea matibabu. Tumeweza kuzungumza na daktari anayewahudumia akisema kwamba wote wako katika vyumba vya upasuaji wakiweza tu niseme kwamba ganga ganga za mganga kuweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kutoa risasi zilizobaki katika mili yao kanji ya moja ya kwa nusuru. Na kufikia sasa tumeweza kuzungumza na mwenzetu Evans Kimayu ambaye yuko katika eneo la Baringo akisema kwamba hali ya usalama imekuwa tete katika eneo hilo baada ya shambulizi hilo ambalo limeacha wenyeji wakiweza kuguru kutoka eneo hilo kuelekea maeneo tofauti tofauti wanayokisia kwamba huenda wapate usalama huku vyombo vya usalama pia wakizidi kuseme tu kwamba kujisatiti kuhakikisha kwamba wameweza kuhakikisha usalama wao wote.
Wanaokaa huko, hii ikizingatiwa kwamba shule tofauti tofauti pia zimeathirika kutokana na uvamizi huo, ikifanya shule zikikosa zingine kufunguliwa, zingine zikifunguliwa na watoto wachache, idadi ya watoto wachache. Ni swala ambalo tutaweza tu kutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji wetu vile punde tu yanavyojiri kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako studio.